Siku mbili peke yake zimebaki kuelekea sikukuu ya Christmas, lakini baada ya sikukuu ya Christmas zinakuwa zimebaki siku 6 peke yake kufikia mwaka 2022. Kama ni mzima wa afya, mshukuru Mungu, lakini pia uendelee kumshukuru Mungu ili kuweza kufikia mwaka huo. Leo niko zangu Majengo sokoni na niko hapa specially kabisa kwa ajili ya maandalizi ya Christmas. Umeona bana, niko hapa lakini kujua kuwa je, bidhaa zimepanda bei, vyakula vimepanda bei na vitu vingine vingi. Myself naitwa Rami Ramsey Mshua, nyuma ya kamera ni 255 kwa updates kama hizi. Usiache kusubscribe Ngasa Online TV, lakini pia kutufuatilia kwenye page yetu ya Instagram ambayo tunatumia kama Boss Ngasa Dodoma. Myself Instagram natumia kama Mshua Rami _. Usiende kokote, leo utafahamu mengi sana kuhusiana na Majengo sokoni. Sawa, kituo changu cha kwanza ni hapa. Tutafahamu bidhaa zimepanda bei msimu huu wa Christmas. Mambo
Poa.
zima, uko vizuri?
Mzima. Niko poa.
Unajua umependeza sana, alafu ile unaitwa nani?
Asante. Naitwa Zena.
Zena. Wewe mfanyabiashara wa vitu gani hapa?
Biashara inaendelea vizuri, zimepanda bei kidogo.
Yaani wewe unauza nini kwanza?
Nyanya chungu, bamia.
Mara ya kwanza wewe ulikuwa unauza kwa shilingi ngapi, lakini sasa hivi kwa sababu umeona msimu wa Christmas nitauza kwa shilingi ngapi, au wewe umebakiza pale pale?
Nyanya chungu zimepanda bei kidogo.
Ehe.
Mara kwanza tulikuwa tunanunua dumu 12,000, 13,000. Sasa hivi tunanunua 17, 18.
Na wewe mzigo ukifika hapa na wewe kuna bei zako na wewe kasi ndio?
Nilikuwa nauza kisado 4,000, sasa hivi nauza sado 5,000, 6,000.
Mimi naitwa Lydia Swai. Najishughulisha na biashara, nauza nyanya, njegere, mboga mboga kama unavyoziona hapa mwanangu.
Mama, kwanza lolote kwa watoto wako, lakini mimi pia ni moja kati ya watoto wako na imani. Unatuambia nini tunapoelekea msimu huu wa Christmas?
Nachoambia watoto wangu kwa pamoja, nasema jamani, wafanye kazi kwa bidii kwa sababu huu ni msimu wa Krismasi na najua Krismasi ni sikukuu na watu tunafanya biashara. Kwa hiyo naambia maoni ya watoto wangu, naambia kwamba wafanye kazi. Kazi tuliambia kwamba iendelee. Najua kabisa kwamba tunafanya kazi na mambo yatakuwa mazuri.
Lolote kwa Mama Samia, maana naona umeiweka hiyo kazi iendelee. Unamwambia nini Mama Samia?
Mama Samia ni mwanamke mwenzangu, nafurahi sana kwa sababu anasema sisi kina mama kazi iendelee, na kweli naona kwa kweli kazi inaendelea.
Mimi naitwa Dafrosa Joseph, natokea Majengo sokoni. Mimi ni mfanyabiashara wa nyanya ndogo ndogo, vitunguu kama hivi mchaichai mnauona hapa, kisamvu. Maandalizi ya Christmas kwa kweli tunashukuru mpaka hapa tulikofikia kama hivi. Bidhaa zimepanda sana bei, ununuzi, mzunguko wa pesa naona ni kidogo. Si wauzaji tunapata shida sana, wanalalamika wanunuzi. Ngasa TV na mwaka mpya.
Kwa majina naitwa William Titi, mfanyabiashara, muuzaji hapa Style Butcher, najishughulisha na nyama ya mchani, mambo ya kuuza tu bidhaa zote, maini, utumbo, kila kitu kipo, samaki, vyote vipo hapa. Mazuri, maandalizi ni mazuri sana. Mazuri tu. Ni bei za nyama sio hazijapanda sana, itabaki tu hii 8,000. Ingawa kule mnadani kidogo kumepanda sana, lakini kwa bei hii ya 8,000 haitaongezeka, itakuwa ndio hii tu. Kilo 8,000 kilo moja, mchanganyiko nyama, steak 10,000. Maini 10,000, maini tupu na mfigo 12,000, tumbo 5,000, kilo moja. Nawatakia heri ya Christmas wateja wote Ngasa TV.
Miaka hii kwa mfano wa Krismasi ya msimu huu, gunia la kiazi linauzwa 65,000. Na wakati miaka ya nyuma gunia ya kiazi mpaka sasa hivi ilikuwa inauzwa 80 mpaka 85. Kwa hiyo kuna tofauti kubwa sana hapo ya 20,000 nzima. Unaona? Lakini ukiangalia kwa sasa hivi, kwa sababu gani biashara hazijaenda juu sana?
Okay.
Kwamba mvua zimechelewa kunyesha. Laiti mvua ingekuwa zimenyesha na biashara ingeendelea kuwepo na biashara tungeuza hata kwa bei kubwa zaidi. Lakini kwa sasa hivi biashara hii ziko standard. Ni bei hata mtu yoyote wa hali ya chini anaweza akaweza bei.
Okay.
Unaona eh.
Sawa.
Kwa hiyo unaona ipi hii inamlinda mfanyabiashara au inamlinda mteja?
Yaani kwa kusema kweli hii imebalance kote kwa mfanyabiashara na mlaji pia.
Ndio mara wewe umemaliza hivi.
Nimemaliza hivyo.
Sasa msimu huu sasa wa Christmas, wewe najua una marafiki, una familia na labda utakuwa nayo au washikaji, umejipangaje kuisherehekea?
Tunamwomba Mungu kwanza tufike salama, alafu kama tutakuwa pamoja, tutajoin pamoja, tutaenjoy, tutakamilisha sikukuu vile inavyotakiwa. Krismasi njema na mwaka mpya mwema.